Wa Jumuiya na
Amani mwezi wa pili mwisho.
Makubwa sana tuliokaa naye na yote ya
Nchimbi Emmanuel.
Daraja letu la mama yetu ambayo tufanyia maajabu katika nchi yetu.
Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mwanza na Kanda ya Ziwa.
Rahim, kama tulivyokwisha kupeana habari, sisi ni Alburhan Online TV tumepata fursa ya kujumuika na JMAT mkoa wa Mwanza, bi maana Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mwanza, katika kupokea wageni wetu ambao ni wenyekiti katika taasisi ya JMAT kanda mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo huyu ni katika watu ambao wako katika ngazi ya JMAT mkoa wa Mwanza, atajitambulisha majina yake. Karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunashukuru leo hapa tuko Mwanza, sisi ni wenyeji wa makaribisho ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tuna ugeni mkubwa kama hivyo unavyoona, tumekuja kuwaonyesha maendeleo yanayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake, na hivi tunapokwenda tunakwenda katika SGR, tunakwenda daraja la Busisi, tunakwenda kuangalia meli na vitu vyote, tunapata mafunzo, tunawafundisha na mikoa mingine waweze kuiga mfano wetu wa mkoa wa Mwanza, tukiongozwa na Alhaji Mwenyekiti Musa Kalwanyi. Yeye ndio ni mwenyekiti mwenyeji katika mkoa wa Mwanza, na mwenyekiti taifa ni Alhadi Juma ambaye yuko Dar es Salaam. Na hii ni ziara ambayo ni ya kiserikali na imefadhiliwa na serikali kuu. Kwa hiyo hapa tuko katika ziara ya kuwatembeza wenyeji wa mikoa ya Simiyu, Kagera, Geita, Mara, wote wako hapa kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya miradi yote aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake. Nashukuru sana, na msafara ndio unaanza, tunaelekea SGR kule Fela, tunakwenda Busisi na tunakwenda Mwanza South, alafu tutakuwa na kikao maalum na mkuu wa mkoa wa Mwanza katika kumaliza ziara yetu. Shukran sana.
Asante. Shukrani sana. Kama tulivyoambiwa, sisi Alburhan Online TV tuko kwa ajili ya kuwapa nyie habari, hivyo usitoke kwenye nanili yetu, endelea kutufuatilia kwa ajili ya kuona. Msafara ni mkubwa kama unavyoona, msafara ni mkubwa, maanake serikali ya mama yetu imejipanga kwa ajili ya kuhakikisha mambo yote yanaenda vizuri. Sisi kama Alburhan Online TV usalama uko vizuri. Na viongozi wetu wa mikoa kanda ya Ziwa, JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa, tayari wameshakwisha wasili, hivyo wameshaingia tayari katika ofisi ya kiongozi mwenzao pia ambaye yeye ni mwenyekiti.
Mara nisiseme mengi, nikukaribishe kiongozi wetu, lakini mimi ni kiongozi wa itifaki mkoa wa Mara, askofu mkuu wa makanisa New Life Gospel Community Church, lakini pia mpenzi sana wa jumuiya na maridhiano, kwa sababu rais wetu mwenyewe ni mtu wa maridhiano. Kwa hiyo tumekuja kama wana maridhiano kwa sababu kiongozi wetu ni wa maridhiano. Tusingekuja, yeye ni wa maridhiano. Karibu sana kiongozi wetu mwenyekiti, wewe utasema yaliyobaki na useme madhumuni ya safari yetu.
Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, ndugu yetu Mtanda, nafikiri mimi kwa majina naitwa Askofu Jacob Rutubija, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mara. Na wewe mheshimiwa mkuu wa mkoa ulikuwa mkuu wetu wa mkoa, hata sasa wewe ni mkuu wetu, lakini hapo awali ulikuwa kwetu, umetulea vizuri, umeshirikiana sisi vizuri, na hata tulipopata kupata madhumuni ya kuja hapa, sisi tulikuwa tunasema tunakwenda nyumbani. Na nimeshukuru kukuona tena kwa baada ya kuhamishwa kuja kuchukua nafasi ya mkoa wa Mwanza. Sisi Maridhiano na amani, tumekuja hapa kwa sababu ya lengo moja tu, kwamba tuje tukutane, hasa sisi viongozi wa maridhiano mikoa yetu ya kanda ya Ziwa. Ingawa kuna wengine hawapo wa mikoa mingine, lakini sisi tuliopo tunawakilisha. Madhumuni yetu tuje tuwe pamoja, tufanye jambo letu la pamoja, lakini pia tutoe matamko yetu kwa ajili ya shughuli zote zinazofanywa na serikali yetu ambayo inaongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ni kazi nzuri, tunazikubali, lakini sio hiyo tu, kwa sababu hapo juzi juzi kulikuwa na rais wetu ameteuliwa kuwa mgombea pekee wa urais, na hili linafahamika nchi nzima kwamba sisi kama jumuiya tunaunga mkono, lakini pia tunaunga mkono kazi zinazofanywa na serikali, lakini pia hatusemi kama kampeni, lakini tunakubaliana kwamba huyu rais wetu kazi anazozifanya ni nzuri, zinawafikia wananchi, wanaona wenyewe kwa macho. Na sasa sisi tunakuja kutamka kwamba anafanya kazi vizuri, lakini hata wewe mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza unasimamia mikoa ya kanda ya Ziwa kama mwenyekiti. Nilikuwa namwambia mwenyekiti mwenzangu hapo wa Mwanza tulipokuwa kwenye ofisi yetu kule, na kwamba nafisi tufikirie na wewe uwe mwenyekiti wetu wa kanda ya Ziwa, kwa sababu kazi zako zinaonekana ni kubwa, na hasa tulipotembelea ofisi yake sisi tunajisikia vizuri. Na sisi kule sisi tunaita wa mikoani, hapa ndio kwenye jiji. Sasa ukifika kwenye jiji na mambo yanabadilika. Kwa hiyo nilianza kupropose hata tunapoenda kwenye kikao chetu kule Arusha tarehe 24 cha kuadhimisha 24 si tutasafiri hivyo, lakini 26 ndio kikao chenyewe. Tutapropose kwa mwenyekiti wetu kitaifa kwamba sisi tuwe na umoja kwenye kanda, na atakayetuongoza ni shehe ambaye ni mwenyekiti wetu wa Mwanza. Tumpe hadhi kulingana na jiji lilivyo. Basi ukinipa kama mimi kule Mara ni mji mdogo, si afadhali tutampa huyu. Mimi tunashukuru kwa dhumuni hilo, tumekuja kwa ajili ya kuona jumuiya yetu, lakini tutoe matamko. Na kwa kweli mnafanya kazi kubwa kubwa sana, hatuwezi kuzieleza zote sisi, lakini pia tumepata na kaupendeleo kengine nilikuwa sijakajua vizuri kwamba tunakwenda kutembelea daraja letu la wananchi kule Busisi, ambalo nafikiri itakuwa sisi kama ni historia kulitembelea, kuona kazi inayofanywa na serikali yetu. Kwa kweli ni heshima kubwa siku ya leo. Sisi nafikiri itakufa vizuri, haitaisha tu ovyo ovyo. Nikushukuru mkuu wa mkoa, wewe ni wa kwetu, na nilikuwa nachekesha, huyu ni rafiki yako, huyu daktari ni rafiki yako. Nilikuwa namwambia unatupeleka kwa rafiki yako. Sasa sisi tuko kifua mbele, na nilikuwa nafikiri kwamba ingawa ratiba imebana sana kwa sababu tunahitaji tuende kule, lakini pia tutakuwa na matamko ya kutamka ili tuisemee serikali yetu vizuri. Lakini vile vile mwenyekiti, hili jiji lako ni zuri. Nilikuwa naangalia tukilala hapa itakuwa mbaya, tukilala hapa Mwanza itakuwa mbaya, tukilala hapa Mwanza itakuwa mbaya, si ni nzuri tulale kwenye jiji? Hiyo nachomekea tu, sio rasmi. Kwa hiyo niwashukuru sana, nikushukuru sana mwenyekiti wetu wa maridhiano mkoa wa Mwanza kwa kutuleta kwenye ofisi ya mkuu wetu wa mkoa, na tunajisikia sisi tumejaliwa sana. Lakini niwapongeze kamati ya ndugu zetu wa usalama, wametuongoza vizuri sana kutoka kwenye ofisi mpaka hapa. Kwa kweli ni heshima kubwa kwenye nchi yetu. Nitoshe tu kusema tumefurahi kukukuta mkuu wa mkoa, tumefurahi kukukuta katibu tawala, na sisi tuna katibu tawala naye ni mzuri tu kama wewe ulivyo, tena ni mcheshi sana. Yaani inaonekana Mungu ametubariki kwenye nchi yetu. Hata mkuu wetu wa mkoa Evans Mtambi ulimwachia kijiti, ni mzuri mno na yeye kama wewe ulivyokuwa unafanya, sisi tunazidi kunenepa kiroho. Kwa hiyo tunashukuru sana. Baada ya kusema hayo, toshe kusema kwamba tunashukuru kwa niaba ya wenzangu wote, wenye viti wenzangu, lakini hata wale wajumbe wetu wa itifaki. Namuona huyu bwana hasimamagi ovyo, na wewe unamjua kwenye kanisa lake, ni mtu mzito. Sasa leo amesimama, yuko nyuma yetu, ni heshima. Asante sana, asante.
Tanzania yetu, dini mbalimbali. Sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aje azungumze na viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano. Mheshimiwa, karibu.
Haya. Jamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuruni sana viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano wa Kanda ya Ziwa kwa kutembelea mkoa wa Mwanza. Na nafikiri mwenyekiti hamjafanya makosa kwa sababu Mwanza ndiyo kitovu cha kanda ya Ziwa. Kwa hiyo na hata huku ndani ya serikali mkuu wa mkoa wa Mwanza ni mwenyekiti wa wakuu wa mikoa wote wa kanda ya Ziwa. Na katibu tawala wa mkoa wa Mwanza ndiyo mwenyekiti wa makatibu tawala wa mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Tunaanzia Mwanza kwenda Simiyu, Geita, Shinyanga, tunakwenda sisi mpaka Kagera. Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano leo mmefanya jambo jema kuja makao makuu ya kanda ya Ziwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nyinyi ni waumini wa maridhiano, ambayo pia ndiyo falsafa ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia yeye anasema anazungumzia kuhusu mapatano, maridhiano, ujenzi wa nchi, lakini pia mabadiliko. Mabadiliko ya kwenda mbele, sio yale ya kurudi nyuma. Ndio maana anasema reconstruction, resilience, rebuild, reform. Yote hayo ni katika kujenga taifa ambalo watu wanaishi kwa kupendana, wanaishi kwa kuhurumiana, lakini pia wanaishi kwa kuheshimiana. Lakini wanapogombana wasiumizane, wakae chini, waone chanzo cha ugomvi wao ni nini, watafakari, halafu wachukue hatua za kujenga umoja na mshikamano. Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano siku zote imekuwa mstari wa mbele kuhimiza amani katika nchi yetu. Kwa hiyo serikali ikiona watu wa namna yenu, kwanza inafurahi, inaridhika, lakini pia inatoa ushirikiano mkubwa, kwa sababu kazi mnayoifanya ni kazi ya kujenga Tanzania yetu, Tanzania ambayo itakuwa na amani, itakuwa na utulivu na bila shaka itapata maendeleo, kwa sababu nchi ambayo haina amani, haina utulivu, haiwezi kupata maendeleo. Ya kugombea urais ambayo haina hateuliwi kwa sababu ni mwanamke, hateuliwi kwa sababu ni Mzanzibari, hateuliwi kwamba mitano tena apewe amalize muda wake.
Haupendo.
Nchi sio hivyo. Anateuliwa kwa sababu kazi za maendeleo alizozifanya zinaonekana kwa macho. Leo hii michango ya mashuleni huko, hata juzi tulisikia mwalimu mmoja hapa Mwanza anamchangisha mtu mfuko wa sementi. Nikasema huyu mwalimu rasi mshughulikie, kwa sababu hayo mambo yalishapitwa na wakati. Hakuna mambo tena ya mifuko ya sementi. Rais kaleta fedha, tumezisimamia, majengo yamejengwa. Kama kuna changamoto mpya imejitokeza, anatakiwa atoe taarifa serikalini, serikali ichukue hatua. Tukasema mwanafunzi akienda shule hata kama hana viatu wapokelewe. Kinachosoma sio viatu, kinachosoma ni nini? Yeye aende na kichwa chake. Kama hajapata uniform atakuwa anahudhuria, atapewa muda mzazi wake wa kununua uniform, ya kununua viatu.
ili maisha ya shule yafanye nini? Yaendelee. Mambo ya kurudisha wanafunzi yalishapitwa, tulishahama kwenye hizo enzi. Jana mmeona rais wetu akiita marais 24 kutoka nchi za Afrika na akawahudumia. Sio jambo jepesi. Marais 24 wamekusanyika hapa kuja kumsikiliza Rais Samia Suluhu Hassan. Rais wa Benki ya Dunia alikuwepo hapo Dar es Salaam. Rais wa Benki ya Afrika yuko pale Dar es Salaam. Wamekuja kumsikiliza Rais Samia akitaka Afrika iingie kwenye utaratibu wa kila mwananchi kupata nishati ya kupikia, ya kuonea na nishati safi na salama. Mkoa wa Mwanza leo tunapozungumza hapa, mama ameshaleta fedha juzi juzi hapa karibu bilioni 11 umeme vitongojini. Umeme, nilienda wilaya ya Magu pale. Nilipofika nikasomewa taarifa, wakasema wilaya yote hii ina umeme mpaka kwenye vijiji, lakini sasa ni kijiji kimoja tu kiko ndani ya ziwa huko ndicho hakina nini. Wilaya yote kila kijiji umeme umefanya nini, lakini ni kijiji hiki na wenyewe wameshawekwa kwenye mpango wa umeme kupitishwa ndani ya ziwa kwenda mpaka huko waliko. Vision ya serikali ya Rais Samia 2030, mwananchi yoyote katika eneo lolote alipo.
Nyingine kwenye daraja letu. Karibuni kwenye mradi wa daraja la JP Magufuli. Daraja la JP Magufuli ni daraja ambalo lina urefu wa kilomita 3, lakini pia lina barabara unganishi kilomita 1.66. Ni daraja ambalo linaunganisha wilaya mbili kwa maana ya wilaya ya Misungwi pamoja na Sengerema. Lakini ni daraja ambalo ni mwendelezo wa barabara ambayo iko kwenye ushoroba wa Ziwa Victoria inayoanzia Sirari kwenye mpaka wa Kenya, inakuja Simiyu, Lamadi, inakuja Mwanza, inakwenda Geita, inakwenda Bukoba na upande mwingine inafika mpaka Kigoma. Kwa hiyo daraja hili ukiachilia tu kuunganisha wilaya za Mwanza, lakini pia ni kiungo muhimu sana kwa nchi zote jirani na sisi, kwa maana ya nchi ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na Kongo, kwa sababu ukifika Kigoma kule unakutana na boda ya Kongo, sorry. Mradi huu ulianza tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2020. Na mwanzo kabisa ulitarajiwa kuwa umeisha tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024. Lakini haikuwa hivyo kutokana na sababu ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo. Tulichelewa kuanza mradi huu kwa sababu mbalimbali, mojawapo ilikuwa ni ugonjwa wa Uviko 19 mwaka 2020. Baada ya hapo ni lami nyepesi, alafu ni lami ngumu ambayo inapita moja kwa moja kwenda darajani. Kwa hiyo kazi chache ambazo zimebakia za kuweka taa, lakini na kingo za usalama pamoja na kuweka vitu vichache vichache kwa upande wa kutembea kwa miguu, hasa upande ule wa barabarani. Mradi huu unagharamiwa 100% na serikali ya Tanzania. Gharama za mradi zikijumuishwa gharama ya mkandarasi, gharama ya mhandisi mshauri, gharama ya fidia pamoja na usanifu wa daraja ni zinakaribia zinakuwa ni bilioni 716.33. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi anaitwa China Civil, ni Mchina, lakini unasimamiwa na mhandisi mshauri ambayo ni jumuiya ya makampuni manne ambayo imetoka Korea, makampuni mawili Yoshin Engineering pamoja na Cheil. Kampuni nyingine ni Rina Consulting kutoka Italy, lakini yote hayo yakisaidiana na kampuni zawa la Tanzania Afrisa. Mradi huu au daraja hili litapokuwa limekamilika, kwa kweli itasolve shida kubwa ambayo tunaishuhudia. Kwa sasa tunatumia vivuko hivi hapo. Juzi mlisikia habari ya vivuko vilikwama, tulipata changamoto. Kwa hiyo ule muda ambao tunautumia hapo kama ile muda wa kusubiri karibu masaa mawili kutaka kuvuka utakuwa umekuwa solved na kupita kwenye daraja hili, kwa sababu daraja hili utakuwa unapita kwa dakika 3 mpaka dakika 4. Na itakuwa ni masaa 24 siku zote za mwaka. Hatutakuwa tena na changamoto kama ambayo tunaipata kwenye kivuko.
Nimesema urefu wa daraja hili ni kilomita 3, lakini upana wake ni mita 28, mita 28.45. Katika hizo mita 28.45 zimegawa mara mbili, upande mmoja 14.225, upande mwingine 14.25. Lakini upande huu, kila upande una njia za magari, njia mbili, alafu tuna njia nyingine kama service, alafu tuna njia ya kutembea kwa miguu. Kule ambako unaona kumetenganishwa, huko ndio utakapotembea watu kwa miguu. Kutoka hapa ukipima mita 2.5 itakuwa ni eneo la njia ya dharura. Halafu tutakuwa na zile njia zetu mbili za magari. Kwa hiyo tutakuwa na njia mbili za kutoka Sengerema.
Sana. Lakini kama nimekusikia kwamba mradi huu kuja kukamilika watatumia bilioni 700. Sasa swali langu ni kwamba mpaka sasa umeshatumia shilingi ngapi? Maanake mpaka ukikamilika na kila kitu na kingo na nami bilioni 700. Sasa mpaka sasa tumeshatumia shilingi ngapi? Lakini pia swali langu la pili, je, ukiacha zile changamoto za COVID 19 za uviko, sasa hivi mna changamoto gani ambayo mnakumbana nayo? Maanake shughuli yote nzuri huwa zikosekani changamoto. Lakini pia mafanikio tunayoona ni siri gani ambayo inasababisha mafanikio? Kwa sababu tunaona kweli kuna mafanikio, kwa sababu hivi sasa tunavyoona ni kama ulivyosema asilimia 93 point ni karibu 100%. Asante, ni hayo tu.
Asante.
Tungekuwa tunatembea ile.
Sasa tuweze kuona tunatembea, tuendelee kujibu. Tulikuwa nazo mwanzoni, ila kwa sasa kwa kweli zote hatuziti changamoto, ni matatizo madogo madogo tu ya ujenzi ambayo yanasovika ukiwa site. Hatuna specific changamoto kwamba ni hii, hapana, hatuna. Sasa hivi mambo yanakwenda tu. Mwanzoni wakati wa ujenzi tulipokuwa tunaanza tulikuwa na changamoto kwa sababu ujenzi wa daraja hili umezingatia teknolojia mpya ya ujenzi wa madaraja marefu. Daraja hili lina nguzo moja moja, ukianza kuhesabu ziko 65. Ukiachilia zile nguzo mbili ambazo zinashikilia udongo upande huu na upande huu, ambazo ukijumlisha ni nguzo 67. Na limegawanyika kwa aina kuu ya mbili za madaraja. Kwa maana daraja tunaita madaraja ya maingilio na daraja kuu. Upande huu wa Kigongo daraja la maingilio lenye mita 1240, na upande wa Busisi daraja la maingilio lenye mita 1240. Halafu katikati tuna daraja kuu ambayo lina mita 520. Design yake hasa daraja kuu imezingatia